Ya, habari za saizi ndugu mtazamaji, mi naitwa Mfasto the King kutoka Göteborg. Siku ya leo tutakuwa na mada ambazo tutazungumzia, zitakuwa zikihusu mahusiano, uchumi na mambo mengine mengi ambayo tutazungumzia siku ya leo. Niko pamoja na sister hapa atajitambulisha mwenyewe, alafu tutaanza mada yetu kwa pamoja. Karibu.
Ya, asante. Kwa majina naitwa Esther, ni mmoja kati ya watu ambao wanatumika na MBL TV online. Na kama gisi Mfasto alivyosema, tutakuwa na kipindi tu, ni mada, sio kwamba ni interview wala nini, hapana. Tutakuwa tunachangia tu mawazo mbalimbali kwa hizo mada ambazo amezitaja hapo. Asante.
Ya, imekuwa ni kawaida sana hapa Sweden, nianzie na mada hiyo kwa sisi vijana kipato chetu kuwa chini sana tukiangalia vizuri, alafu tunapenda vitu vya gharama sana.
Mm.
Hivi ni kitu gani ambacho unahisi kinapelekea kipato chetu sisi vijana kishindwe kukua kufika kwenye level ambazo tutaweza kujisimamia kiuchumi sisi wenyewe?
Mm. Ya, mi mwenyewe naona gisi vijana wanaendesha maisha hapa Ulaya, haswa haswa hapa Sweden, unakuta kwamba kijana ambaye ndo wanasemaga gumzo la baadaye, lakini ndo anafeli, alafu wazee ndo wanajua, yani wanaona kesho kuzidi hata sisi vijana ambao tulihitajika kujipambania sana.
Mhm.
Ya, unakuta kijana anaishi hana hata hela ndani, yani hahifadhi chochote, yupo yupo tu anaishi kwa maisha ya leo tu, leo ikiisha tena tufike kesho, nijue nitafanya nini kesho.
Mm.
Yani hawazi kesho ikoje, au naweza nikachunga hiki ili nipate manufaa ya kesho. Hawazi hivyo, sijui hata ni kwa nini na mimi.
Kwa upande wangu tukiangalia uchumi wa sisi vijana naona kwamba hatujitengenezei misingi mizuri, ndo sababu kuu ya sisi kutokuwa na kipato kizuri, kwa sababu nikisema kutengeneza misingi mizuri namaanisha kwamba kabla ya kuenda kwenye njia hizo za kutafuta hicho kipato, je, tunaandaa kitu gani ambacho kitatuwekea kile kipato kiweze kuwa stable kwenye maisha ya baadaye? Na tukiangalia kwenye maisha hapa Sweden inahitaji labda tusome, tujue lugha, lakini ukiangalia hiyo misingi ya kusoma, wengi wetu tunachukulia kwamba mbona Wasomali wako hivi, mbona Waarabu wako hivi, kwa nini na mimi nisiwe hivyo kama walivyo? Tunashindwa kuelewa kwamba wao ni maisha yao na wewe ni msimamizi wa maisha yako mwenyewe. Sijui hilo unalionaje kwa upande wako?
Ya, watu wengi hawawazi hivyo. Hata mimi nishawahi kusikia mtu anasema kwamba masomo sio tu ndo maisha, yaani kuna maisha hata bila masomo.
Mhm,
Ya, mi nadhani hata mimi niliwahi kukubali hilo neno kipindi niko Afrika kwamba masomo sio maisha, kuna maisha hata bila kusoma, niseme.
mhm,
Lakini nilivyokuja hapa sijui ndo kwa sababu sina wazazi au waje, maana naona kwamba nimekuja kuwaza kwamba kumbe bila elimu hakuna maisha kivyangu.
mhm,
Sijui kwa wengine wanaweza wakasemaje au wengine wanasemaje, na labda tungekuwa kwenye nchi zingine, lakini hapa Sweden naona kama ni bora kusoma.
mhm.
Ya, kusoma kuna manufaa mazuri sana na kutakufanya uishi kwenye maisha mazuri, kwa sababu hapa wanaangalia tu vyeti vya shule. Ya, niseme hivyo, lakini wengi wanakataa hilo, sijui kwa nini.
Yeah. Mimi kwa kumalizia kwenye mada hiyo ya elimu, aidha tuseme tuko kwenye economy but inahusiana sana na masuala ya kielimu, kwa sababu ndo misingi ambayo naiona ni imara sana kwa maisha ya baadaye. Naweza nikasema kwamba maisha bila elimu inaweza ikawepo, lakini kila mtu huwa na bahati yake. Sote nafikiri kwamba tunafahamu hilo. Tunaweza tukaangalia hata wasanii wakubwa kama Diamond, pengine hakufika kwenye level kubwa, lakini ana maisha mazuri, na ambao walisoma sana hawakufikia nafasi ambayo labda walitarajia kufika.
Yeah.
Lakini elimu inampatia mtu nafasi ya kuona kwamba kesho yake itakuwa ni nzuri. Sasa ni kufatana na mazingira, pengine inaweza kufatana na mazingira au hali ya hewa ambayo ipo kwa muda huo. Sasa ya nafikiri hilo limeeleweka kwamba inabidi vijana tutengeneze misingi imara kwa ajili ya uchumi wetu wa baadaye, na hiyo inafatana na namna ambavyo tutajipanga kabla ya kuenda kwenye labda kutafuta makazi na nini. Je, ukifukuzwa kwenye hiyo kazi yako una nafasi nyingine ya kupata kazi kwa urahisi?
Na hiyo itafuatana na elimu ambayo utakuwa nayo tukiangalia maisha hapa Sweden.
Ya, mi nimekubaliana na wewe na nigusie ingine swala kwamba maisha sio ya kuweka kwenye bahati. Maisha ya mwanadamu sio ya kuweka kwenye bahati kama ulivyosema kwamba kuna maisha bila hata elimu, lakini inategemeana na bahati ya mtu. So kwa maisha ya mwanadamu sio ya kuweka kwenye bahati. Yawezekana kila mtu hakuumbwa kusoma, kwa sababu sio kila mtu mwenye aliumbwa kwamba utamaliza hivi. Jipambanie na uishie pale ambako ulipoandikiwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye muweza wa yote. Lakini uoneshe kwanza bidii na kujipambania kwenyewe, na kama ni hiyo bahati basi ya uisubiri hiyo bahati yako, lakini maisha ya mwanadamu sio ya kusimamia kwenye bahati. Ya, ndio kitu ambacho naweza nikasema hicho.
Okay.
Tusome, tufanye vyote ambavyo vinahitajika kwa wakati huu, bado tuna muda ya, na tufike pale ambako tulitarajia kufika kipindi kwa Afrika.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Tukiachana na mada hiyo ya kiuchumi, tugusie kidogo kwenye nimesikia hapa Sweden sifa nyingi sana kuhusu masingle mothers. Nimependa pia tugusie, labda tunaweza tukawa na mawili matatu ambayo yanaweza kusaidia masingle mothers. Nimesikia kwamba sijui kama ina ukweli kiasi gani, lakini unaweza kunielekeza, pengine wewe ndo mwanamke una taarifa nyingi kuhusu taarifa hii, kuhusu jambo hili. Nimesikia kwamba mtu akishakuwa like akiwa single mother na watoto watatu wanne, basi anakuwa anajiachilia sana, tofauti na anajitoa sana kwa wanaume, anakuwa yuko rahisi sana na bila mpangilio. Unakuta hata wale vijana ambao wanaona hizo hali wanakuwa wanamchukulia poa sana. Sasa sijui kama ile inakuwa inatokana na nini au taarifa hizo zina ukweli kiasi gani?
Ya, mi mada nimeisikia na nimeielewa kabisa, lakini mi niseme kwamba siwezi nikashuhudia mambo ambayo sijawahi kuyaona.
Mm. Okay.
Mara nyingi kabila letu au hali zetu za kabila letu inakuwaga wanakuwaga wanapenda sana sijui niseme ni kuchamba au ni kudharau mtu endapo mtu akiwa yeye single mother.
Mm. Mhm.
Ya, mtu akishakuwa single mother, yani wanamuona kama hana thamani kwenye mila yetu au kwenye kabila letu.
Mm.
Hana thamani hivi, so wanakuwa wanamchukulia tofauti na jinsi ilitakiwa.
Mm.
'Cause nadhani hata mtu ambaye anaolewa anaweza akacheka na mwanaume mwingine, akatania na mwanaume mwingine na akafanya vitu vingine tu na mwanaume mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini inapokuwa ni single mother akitania na mtu mwingine, basi anajipeleka huyo kwa, niseme kwa kabila letu, anajipeleka huyo, hivi na hivi huyo, hivi na hivi huyo, hiyo inakuwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa mimi niseme kuhusiana na single mother, mi sina neno zaidi ya kusema kwamba ni mambo ambayo imetokea, hakuna ambaye alitarajia kuwa single mother, lakini kutokana na nchi ambayo tumekuja na hali ambayo ilikuwa Tanzania au kwenye kambi yetu ya Nyarugusu, ilikuwa iruhusu mtu kukataa kuja Ulaya bila mme.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kutokana na hali ilitakika tu mtu akubali zake kuja. Hakuna mtu mwenye alikuwa anataka kwamba aache mme wake nini. Nadhani wengi ambao ni wasingle mother humu wanaolewa, wengi tu walikuwa wanaolewa kule, lakini kwa sababu ya hali ya kule wakaamua waache waume zao ili waje huku, na wakatarajia kabisa kwamba wakifika huku basi watawaita na waje wawafate huku, lakini mambo yameenda gisi ambavyo hawakutegemea au gisi hawakutarajia, so inakuwa hivyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Na hizo ndo dharau ambazo watu wengi ambao wana waume na wanaume wenyewe wanakuwa wanawachukulia single mother. Lakini sina uhakika kama hayo mambo ya kusema kwamba kujiachia yapo sana. Hapana, mtu anaweza akapendana mwanaume mmoja na huyo huyo hivyo akamfanya aheshimike na akamfanya adharaulike, na watu wakamchukulia labda ameshapendana wanaume 70 huko ngapi huko, kumbe alikuwa ni huyo huyo mmoja tu hivyo.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa iko hivyo, yeah.
Okay, mimi kwa kuongezea katika hilo ambalo umeliongea, sidhani kama umekosea sana, lakini kila mtu anatoa ile opinion ambayo anayo kuhusu maisha hayo ambayo tunazungumzia sasa hivi. Ni kwamba kwa upande wangu kama jambo linazungumzika basi lipo, na kama halipo basi lipo njiani. Na itapendeza sana kama litakuwa njiani, litakuwa bado halijafika, itakuwa vizuri sana. So kwa single mothers nafikiri kwamba kunaweza kukawa sababu nyingi sana ambazo zinaweza kumpelekea mwanamke kuweza kuwa single mother.
Sio tu zile negative ambazo tunazifikiria, lakini positive pia zinaweza zikawepo. Lakini tukizungumzia kwamba mtu akiwa single mother ndo ajiweke tofauti na alivyokuwa, labda alikuwa ameheshimika, ameheshimu mwili wake, lakini kwa sababu ameshakuwa labda na watoto kadhaa, akaona labda aka give up kwamba labda hatakuja kupata mwanaume akuja kumuoa, basi aishi vile anavyotaka. Sidhani kama inapendeza. Kwanza inapoteza thamani yake kama mwanamke, lakini pia inapotezea hata wale watoto wake heshima. So kwa single mothers nahisi kwamba kuwa single mother sio dhambi. Itafatana na mtu mwenyewe atajichukuliaje, ndo itampatia chance ya kupata mahusiano mapya. Hivyo basi ma single mothers bado hamjafeli. Nafahamu kwamba wanajitahidi sana kuwapatia watoto wao kila wanachokihitaji. Hiyo inaonyesha kwamba ni washupavu, lakini wasijipotezee nafasi nzuri, kwa sababu bado zipo. Vile mtu bado anaishi, basi nafasi bado ipo ya kufanya chochote, aweza kupata kile ambacho anakitafuta. So nahisi hiyo iko hivyo.
Ya, mi naweza nikagusia kidogo hapo pia kwamba umesema wasikate tamaa, na wasikate tamaa kweli, kwa sababu wanadamu tumeumbwa kwa sababu ya kuongeleka.
Mhm.
Yaani hata uwe perfect aje, utakuwa unawekewa na manegatifu ambazo ni za kweli na ambazo sio za kweli. Kwa hiyo tu kila mtu tu aishi maisha yake, ajue nafanya nini ili nitimize kesho yangu au ili kesho yangu iwe hivi mimi na familia yangu. Usibadilishe malengo yako au mipango yako kwa sababu ya mwanadamu. Hapana.
Mhm.
Fanya ambacho unajisikia kufanya, sifa iharibike au itengamane, hivyo hivyo, uende nayo tu hivyo hivyo, kwa sababu kuna wanaokupenda na kuna ambao wanakuchukia. Kwa hiyo usitegemee kwamba wale ambao hawakupendi watakuongelea vizuri. Hapana, lazima watakuwa wanakuongelea vibaya, vya kweli na vya uongo. Kwa hiyo simama kwenye msimamo wako, single mother yoyote, simama kwenye msimamo wako na utimize tu malengo yako. Hiyo ndo muhimu zaidi, hivyo tu.
Okay. La kumalizia, nafikiri kwamba mwanadamu huwa anajifunza kupitia makosa. Kama ilitokea kwamba wewe ni single mother leo kwa sababu ya makosa labda ambayo wewe uliyafanya, basi ni vizuri sana ukajifunza ulikosea wapi ili uweze kuwa bora zaidi hapo kesho. So hiyo imekwenda hivyo, nafikiri ambaye ana masikio ameweza kusikia. Mada nyingine ambayo ningependa sana tuigusie ilikuwa ni mada ya mahari ambayo sasa hivi tunaona katika familia zetu zaidi sana za Kibembe, mali zetu zinapanda kila leo. Sijui hiyo inatokana na nini kwa upande wako kama unavyo imagine,
Mi kuhusiana mahali, mi sijaona kama inapanda kila leo kama unavyosema.
au kwa sababu mimi ndo wa kiume nayetoa.
Hapana, hapana, sio kwa sababu hiyo, lakini mi naona kwamba haipandi kila leo, kwa sababu ukisema inapanda kila siku,
Haya, okay. Mhm. Mhm. Mm.
ingekuwa kuna sehemu imeandikwa mahali ni kadhaa, na tunaona kabisa walikuwa wameandika mwaka fulani mahali ilikuwa kadhaa, na sasa kufika mwaka fulani wamebadilisha ikawa mahali kadhaa.
Mm. Mm. Mhm.
Hapo ndo ningesema kwamba inapanda kila leo, lakini mi najua, ninachokijua mimi mahali inatolewa kutokana na familia ya, kwa sababu huyu anaweza kaoa dala 20,000 na huyu akaoa dala 10,000, huyu akaoa dala 15,000.
Mm. Okay.
Kwao ni mipangilio ya familia mbili ya.
Mhm.
Kwa hiyo kwa hilo mi siwezi nikasema kwamba inapanda kila leo, hapana.
Okay. Mi nafahamu kwamba mahari huwa ni zawadi kutoka kwa familia ya mwanamume kuelekea kwa familia ya mwanamke. Ni zawadi inaenda kwa wazazi, aidha wanafamilia, kwa ajili ya kuwapatia kama pongezi mfano kwa kuweza kumlea mwanao mpaka kufikia kwenda kwenye uchumba ambao amekwenda kuolewa, labda tuseme hivyo. So ila leo tukiangalia vizuri sasa hivi mahari, zawadi mtu huwa haikatai, zawadi huwa haikataliwi, lakini leo inafanyika kama biashara kwamba anaanza kwenye 2,000, wakipunguza sana nafika kwenye 1,800, hapo ndo mwisho. Wasipokubali hapo, mimi nabaki na bidhaa yangu, ambaye analeta hela yake namrudishia hela yake. Hiyo inaonyesha kwamba ni bidhaa. So tukitoka upande huo, kwa sababu tukizungumzia swala la zawadi kwamba haikataliwi, lakini Ile ni zawadi ambayo ni lazima itoke kwa mila zetu sisi. Sasa inapokwenda sasa hivi tumeshasikia zaidi sana upande wa Marekani, unasikia mwanamke ameolewa sijui dola 25, 25,000 I mean, and then kama amesoma anaweza kufika hata 30, and then kama atakuwa ni mzuri sana 35, akiwa sijui yukoje mrefu sijui mweupe 40. Unakuta bidhaa inapanda kufatana na ubora wake. So mimi nasema inapanda kwa sababu gani? Kwa sababu ile huwa ni zawadi na ni jambo ambalo linatakiwa liende kwa very easy way. So sidhani kama inahitajika sana kuweza kuumizana, kwa sababu hata wanaume wanalia sana kwamba hii nahisi itanishinda, kiasi hichi kitanishinda, na tunaweza tuangalie kwamba hapo kesho itakuja kusababisha kwamba mtu ashindwe kumuoa mke wake kwa sababu tu ya mahari, ameshindwa kutimiza kile ambacho wazazi wake walihitaji, na hivyo ikasababisha mwanamume akashindwa na familia ikaja kumchukua mke wake, na huku walikuwa bado wanapendana.
Okay, sawa, nimekusikia lakini mi sijakubaliana na maneno yako.
Okay.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Wewe umesema kwamba kuna mwanaume ambaye anasema mimi sitaweza au sitawezana na hivi vitu.
Mm.
Lakini je, unaamini kwamba huyo ambaye amesema sitaweza anaweza kaoa? Hataoa kwa sababu hataweza.
Mhm.
Lakini wale ambao wanaweza ni kwa sababu wapo, yaani wana hicho kiasi.
Mm. Mhm.
Kwa mi niseme kuhusiana na swala la mahali inategemeana na sehemu ya, kwa sababu unaposema eti kwa sababu USA huko wanawana hela kadhaa 30, 35.
Mm. Mhm.
Je, unaamini hapa Sweden inaweza ikafika hiyo? Hata kama wazazi wanahitaji, unaamini kwamba inaweza ikafika hiyo?
Mhm.
Haiwezi ikafika. Mimi siamini hivyo na sijawahi kuiona.
Okay.
Kwa mali zinatolewa kutokana na sehemu, na kwa sababu hapa Sweden na USA ni sehemu mbili tofauti, na ndio kwa maana hata utofauti wa kuoana upo hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Mi nadhani hapa watu wakioana sana, wakienda mbali sana, 15,000, 16,000, na hiyo wengine wanaitoa labda kwa siri au nusu, watamaliziana baadaye.
Yeah. Mhm. Okay.
Lakini USA ni vitu ambavyo vinatoka kabisa wazi wazi, unakuta kwamba dola 20,000 zimetoka kabisa cash.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaona, kwa mahali inategemeana na sehemu ambapo watu wanaishi.
Okay.
Ya, tukitofautisha hata hapa na kambini ni sehemu mbili tofauti.
Ime- Mm. Mhm. Okay.
Tulikuwa tunaolewa kule tunaenda hata bure. Je, tulikuwa hatuna wazazi?
Mnaenda bure.
Ah, mi sijasema mimi, lakini nasema ya.
Okay. Ah, sidhani kama unamaanisha bure kwamba utaenda afu mume wako hatotoa kabisa, bali unaweza ukaenda labda kwa njia ya kurendezwa, au unamaanisha bure gani unamaanisha?
Okay. Aha, hapo hapo.
Aha.
Unasema njia ya kurendeza.
Yeah.
Lakini hapa Sweden ushaiona hiyo, na kama ishatokea haiwezi ikazidi mara pili au mara tatu.
Mhm.
Unaona, kwa tayari kuna utofauti tu wa kuoana hivyo hivyo. Kule unaenda kwanza bure, kisha utaolewa baadaye, na hata ukiolewa ikizidi dala 300, 300.
Mm. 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 Dola 3,300.
300.
Okay.
300. Ukishaenda kwenye njia ya kurendera ikizidi dala 300, basi
Mm. Mm. Yeah, hivi niulize swali. Hivi ikitokea labda wazazi wako wameshindwa kupokea mahari ambayo mume wako amekuletea, hiyo ikawa sababu labda wao kwenda kuchukua kwako kuleta nyumbani, wewe unaweza ukajisikiaje?
mi
Sababu kuu tu kwamba wameshindana mahari.
naweza nikajisikia vibaya, lakini siamini kama hiyo kitu inaweza ikatokea.
Uamini kama inaweza kutokea. Mhm.
Yeah, kwa sababu mara nyingi familia inataka sehemu ambapo kuna heshima tu.
Mhm.
Ya, hakuna mzazi ambaye anatakaga kuchukua hela alafu mtoto wake aende ateseke. Sidhani kama huyo mzazi yupo.
Mhm.
Nadhani tu mzazi anakuwaga anataka sehemu ambayo mtoto wake ataenda pawe heshima na mambo mengine ya hela na nini wanaweza wakazungumzia.
Mm.
Yeah.
Mimi nahisi kwamba mahari kupanda ni tamaa ambayo baadhi ya wazazi wanayo. Ni tamaa ambayo mimi naiona kwa sababu nisikufiche, kuna baadhi ya familia ambazo sasa hivi hazina mahusiano mazuri kwa sababu tu ya mahari, na hiyo imetokana na labda mahari wametoa idadi ambayo ni kubwa, familia ya pili ikashindwa kutimiza kile ambacho kimetakiwa, ikasababisha labda marumbano, sijui mtoto wetu tunakuja kumchukua, mmeshindwa kutimiza kile ambacho tuna. Kwa hiyo inaonyesha hali ya kwamba hapo baadaye sisi wamoja ambao ni hatujaoa sasa hivi tutakuja kupata tabu sana.
Na inaweza ikapelekea mpaka ndoa zetu zikaharibika mazima.
Mi siamini hivyo. Mi naamini kwamba familia mbili kuwa na fujo inategemeana mara nyingi vitu ambavyo naviona kabisa. Inategemeana na mfano labda familia ya pili, familia ya mwanamke inataka idadi fulani. Alafu familia ya pili ikajitetea, no, tupunguze tuishie kwenye idadi fulani. Lakini familia ya kwao na mwanamke ikakataa, tunataka hivi, tunataka hivi. Baada ya hivyo ile familia ya mwanaume ikaona kwamba mtoto wao anataka huyu mwanamke. Wakachukua hizo hela wakaziweka. Lakini sasa unakuta kwamba huyo mwanamke ambaye ameolewa, vitu ambavyo anaanza enda kuvionyesha kule ukweni vinakuwa tofauti kabisa na idadi ambayo wameweka au hela ambayo wamemwekea. So hiyo inakuwa inasababisha ile familia ya mwanamume kuanza kumchukia mwanamke. Na ikishaanza kuchukia mwanamke, hapo tayari mwanamke naye ataanza kujihisi kwamba ni mtu ambaye ameanza kutengwa. Hivyo ataanza kutaka kwamba kurudi nyumbani kwao, kwa sababu mara nyingi familia ya mwanaume itakuwa inashawishi mtoto wao, hapa kuna mwanamke nini na nini, mambo mengi. Na ikishakuwa hivyo, itabidi yule mwanamke na yeye atake arudi nyumbani kwao.
Okay.
Sasa hapo ndo panapoanzia fujo kwenye familia mbili, kwa sababu wanakuja kuangalia idadi ambayo wamechukua, hawawezi tena kuirudisha. Alafu mtoto wao naye anaangalia sehemu ambayo yupo, inakuwa sehemu hairuhusu. Sio sehemu ya anaona kama ananyanyaswa, anapitia mateso nini.
Ya kuendelea kuishi. Okay.
So hiyo.
Okay. So nafikiri hiyo mada tuizungumzie siku nyingine, tunaweza kumalizia siku nyingine, but naona bado kuna vipengele vingi sana ambavyo tunahitaji kuvigusia ili kuona sababu kuu ya kufikia kwenye viwango ambavyo tunaviona sasa hivi. Kwao ni shukuru tu ndugu mtazamaji kwa kuweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mfasto the King kutoka Sweden, Gothenburg kama nilivyosema, na huyu hapa ni Esther the Lady anaishi Linköping. Karibu, una la kumalizia?
Ya, na mimi la kumalizia ni kwamba wanawake tuendelee tu kujifunza kutokana na makosa, na tuwe tunaangalia nani wa kuishi naye, alafu tusiendekeze wazazi wetu sana kuwapa hiyo chance ya kutaka hizo hela ambazo wanazitaka. Kama umepata mwanaume ambaye unaweza ukaishi naye, pambana na huyo mwanaume ndugu yangu. Ambia, ongea na familia yako, mwambie, waambie kwamba hapa nimependa. Ya, na kama ni hela zitawekwa, hata mnaweza mkaweka nusu na ingine ikamalizwa tu hata baadaye. Kwa iko hivyo. So, asante sana kwa muda wenu. Muendelee kufuatilia channel yetu ya MBL TV online. Ya, na tutazidi kuwafurahisha zaidi na zaidi. Asanteni sana.